Uteuzi wa madiwani wanawake wa viti maalum. Kwa mujibu wa kifungu namba 86A kifungu kidogo cha 8 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura namba 292, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC katika kikao chake cha kawaida kilichofanyika leo tarehe 21 Agosti 2017 na baada ya kushauriana na vyama vya siasa imewateua madiwani wanawake wa viti maalum 12 kujaza nafasi wazi za madiwani katika halmashauri mbalimbali Tanzania bara. Wanawake viti maalum walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya Kilwa, aliyeteuliwa na ndugu Saida Idrisa Kiliula, Chama cha Wananchi CUF. Halmashauri ya wilaya Mwanga, aliyeteuliwa na ndugu Sofia Chalokiwa Msangi kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya wilaya Mbarali, aliyeteuliwa na ndugu Shahala Selemani Nduvaluva kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Manispaa Ilala, aliyeteuliwa ndugu Neema K Nyangalilo kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya Mvomero, aliyeteuliwa ndugu Farida Zaharani Mohamed kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya wilaya Tabora Uyui, aliyeteuliwa ndugu Lucia Silanda Kadimu, Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya wilaya Nanyumbu, aliyeteuliwa ndugu Amina Ramshi Mbaila kutoka Chama cha Mapinduzi. Halmashauri ya wilaya Meru, aliyeteuliwa ndugu Janet John Kaaya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya Manispaa Ilala, aliyetoa ndugu Sara Abdallah Katanga kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya wilaya Hai, aliyetoa ndugu Ikunda Masawe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Halmashauri ya wilaya Siha, ndugu Tumaini Wilson Masaki ametolewa kwa diwani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na halmashauri ya wilaya Mbulu, halmashauri ya mji wa Mbulu, aliyetolewa ndugu Elizabeth Andrea Bayo kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uteuzi huu umefanyika baada ya kupokea taarifa kutoka kwa waziri mwenye dhamana serikali za mitaa, ambaye kwa mujibu wa kifungu namba 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa alitaarifu tume uwepo wa nafasi hizo wazi. Viti maalum hivi vinapatikana kwa mujibu wa kifungu namba 86 kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo vyama vya siasa hutakiwa kuwasilisha orodha ya wanaowapendekeza kuwa madiwani wa viti maalum mwezi mmoja kabla ya siku ya uchaguzi. Vyama vyote vya siasa viliwasilisha orodha hiyo mwaka 2015. Kifungu namba 86A kifungu kidogo cha 8 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa kinasema orodha hiyo ndiyo itakayotumika kujaza nafasi wazi ya viti maalum vya madiwani vinapotokea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi hushauriana vyama husika. Tunashauriana kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, lakini pia tunashauriana na vyama vya siasa kwa sababu vyama hivyo ndio vinajua katika orodha iliyowasilisha tume mwaka 2015 ni yupi bado ni mwanachama wa chama husika na yupi bado ama amefariki au ametenguliwa au amejiuzuru. Kwa ndio maana tunashauriana kwa mujibu wa sheria na chama husika ili wao katika orodha ambayo waliwasilisha mwaka 2015 wapendekeze na kushauri ni nani katika orodha hii anafaa kuteuliwa kuwa diwani wa viti maalum kwa wakati huo. Kwa tume imezingatia sheria na kanuni na taratibu mbalimbali katika uteuzi huo. Asante sana kunisikiliza.